Oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza kabisa ningeomba ridhaa yako Mheshimiwa Rais, kabla ya kukukaribisha nimkaribishe mbunge wa jimbo hili la Handeni mjini Mheshimiwa Reuben Kwagilwa aweze kusalimia japo kwa dakika moja. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mbunge, karibu.
Handeni oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, kwa majina naitwa Kwagilwa Ruben Samtagwa Mamba Laigwana Nilongishu. Chukue nafasi hii Mheshimiwa Rais nikukaribishe sana hapa kwetu Handeni mjini. Wakati unapita asubuhi umeona namna ambavyo watu walikuwa wamejaa barabarani. Hiyo ni ishara ya kuonyesha mapenzi makubwa kwako Mheshimiwa Rais. Mapenzi hayo yanatokana na kazi ambazo umezifanya ndani ya jimbo letu na ndani ya wilaya yetu. Jengo hili ambalo leo umelizindua Mheshimiwa Rais, bajeti iliyokuwa imetengwa ni bilioni 3.6. Lakini kwa namna ya pekee ukatupa nafasi ya upendeleo, umetuongeza fedha zikafika bilioni 4.2 na zikafanya kazi ya landscaping hii unayoiona. Lakini vile vile tunajenga uzio pamoja na cafeteria kwa ajili ya kuhudumia watumishi hapa. Mheshimiwa Rais, nirudie tena, sisi watu wa Handeni hatutaacha kukushukuru, na wananchi hawa ni mashahidi, na mimi nimekuwa nikikushukuru hata wakati wewe haupo, na leo naomba nikushukuru kwa niaba yao mbele yako. Mradi mkubwa wa maji wa bilioni 171, mradi wa HHM, mradi unaotoa maji kutoka Mswaha na kuyapeleka Tabora pale kwenye machujio, kuyaleta mpaka juu ya mlima Mhandeni kwenye mlima unaoonekana pale kushoto kwako, mahala ambapo kutoka juu ya mlima Mhandeni kwenye tenki ambalo sisi wana Handeni tumekubaliana kuliita tenki la ukombozi. Tumeliita tenki la ukombozi kwa sababu ya dhiki kubwa ya maji ambayo tulikuwa tumeipata kwa miaka yote, dhiki ambayo wewe Mheshimiwa Rais leo utapanda pale kwenye kilele cha mlima Mhandeni na kutangaza kuimaliza kwa vitendo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Maji yatatiririka kutoka juu ya kilele cha mlima Mhandeni mpaka kwenye vilima vya Kwelizando kule kwa Jamba. Maji yatatiririka mpaka kwa Mgodi. Maji yatakwenda mpaka kule Kilole. Maji yatafika kila mahala mpaka kwa Lubaka kule kwa Magome. Wananchi hawa wanaofuraha kwamba maji yatawafikia kwenye maeneo yao. Maji yatatiririka mpaka kwa Lukole kule Malezi. Maji yatafika Masampata na viunga vyote vya Mdoe, Chanika pamoja na Vibahoni. Maji yatatiririka Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini umetufanyia mapinduzi kwenye sekta ya elimu Mheshimiwa Rais. Kwanza umetupa chuo cha VETA, chuo ambacho kukamilika kwake kutagharimu karibia bilioni 4 Mheshimiwa Rais. Ni neema kubwa kwetu, tunakushukuru sana. Hukuishia hapo Mheshimiwa Rais, umetujengea shule ya ufundi Technical School, ambapo zamani watoto wetu hapa Handeni wangelazimika kwenda Moshi Technical, Ifunda Technical, Mbeya Technical, lakini sasa ni Mapinduzi Technical ndani ya kata ya Kwenjugo hapa Handeni mjini. Mheshimiwa Rais, hukuishia hapo kwenye eneo hilo la shule, umetupa fedha Mheshimiwa Rais bilioni 2.1 ambazo zimejenga shule za sekondari, shule ya sekondari Mlimani kwenye mlima ule, shule ya kata ya zaidi ya milioni 600, shule ya sekondari Kideleko zaidi ya milioni 600, shule ya sekondari kwa Magome pale Head Together iko pale na wananchi hao wanafahamu. Shule za msingi mbili mpya na madarasa yasiyo na idadi Mheshimiwa Rais. Kwenye eneo la afya Mheshimiwa Rais, umeifanya hospitali yetu iliyokuwa imechakaa iwe ya kisasa na wananchi hao wanafahamu. Hukuishia hapo, ukatenga milioni 735 zikajenga zahanati karibia kata zote. Wananchi wa Kwedizando wako hapa wanafahamu, wananchi wa Kwedinguzu Malezi wanafahamu, wananchi wa Mankinda, wananchi wa maeneo yote ambako zahanati zimejengwa wako hapa Mheshimiwa Rais. Na hili naomba niliseme kwenye eneo hili la afya Mheshimiwa Rais, sisi ilikuwa hata mwananchi akivunjika mfupa ili tulazimu tusafiri kwenda mpaka Korogwe kupata huduma ya X-ray au Bombo Tanga mjini.
Wewe Daktari Samia Suluhu Hassan umeleta X-ray ya kisasa, X-ray ambayo hata ukienda Ulaya hautatumia nyingine isipokuwa hiyo hiyo tu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana. Umetupelekea umeme mitaa yote 60 inawaka umeme. Mitaa yote 60 Mheshimiwa Rais. Mimi nina kiringe pale Ngugwini, nimelazimika kukihamisha, kukipeleka mbali kwa sababu umeme na mwanga Mheshimiwa Rais havipatani. Umeme umewaka kila mahala. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Baada ya kuyasema hayo, asante sana kwa nafasi na kushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.